Ina maana na kuchiti uongo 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 uongo. Waacha wako wengi, eti wanawake na wengi. Uongo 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 uongo. Ah, ah. Kicheko cha simple simple, kununa kupo kupo, mizaa kidogo dogo, ndio napendaga furaha mzo mzo, michezo ya juu.
Angalia mbali.
Kaka, umelionaje ile somo la leo? Kwa sababu hata mimi sikumuelewa yule mwalimu kabisa.
Mimi nimemuelewa vizuri sana. Ungekuja kwangu nikakufundisha naye.
Itabidi tuonane baadaye unikumbushie vizuri.
Sasa sikia wanangu, mimi niliwapanga kuhusu domestic tourism.
Eh.
Haya mambo ambayo mambo ya domestic hivi ushaelewa?
Cheki.
Tutakupata.
Eh, sasa ndo kama hivyo sasa.
Wala
Ama wasemaje?
Sasa kama vile nimewaita hapa, kwa tumekuja kuangalia hii issue ya English, sawa? Kama vile mmeniambia kwamba hamjui English.
Hatujui sana.
Mimi English niko sawa, kwa hiyo tutaangalia grammar. Unajua grammar ndio part ya kwanza katika English. So tutaangalia hizi kino big, bigger, biggest. Sijui kama mliwe kuzisikia.
Tulizisikia hizo.
Sikia hizo.
A good, good, goodest hizo.
Eh. Large, larger, largest.
Hizo ndo zenyewe hizo, hizo
Eh, hizo sasa.
Sawa sawa.
Eh, tutaangalia hizo.
ndo zile zile. Eh.
Lakini kuna issue nimesikia kuhusu Beka alikuwa ametumwa pesa na kaka yake, alafu hizo pesa sijui akazitumia kufanya nini vile.
Ah.
Ah.
Kwa hiyo anazo sasa hivi.
Mbona ngoja, mbona mmemaka sana? Maisha story mnaijua, lakini kama hamjaniambia mnanificha.
Ah.
Hapana, sio hivyo, sema kukutumia pesa sioelewa tena mambo ya pesa pesa nini. Hizo issue ndo hatuzijui sasa hizo issue.
Haiwezekani utumie pesa alafu ipoteze kisela tu hivyo yani.
Kizembe zembe.
Pesa alitumiwa, lakini venye mimi nimesikia alitumiwa hiyo pesa alafu akaitumia kwa mademu.
Ah.
Eh, na hiyo pesa alitumia na kaka yake, na unajua tena kule nyumbani penye kuko haya yani.
Da.
Na ni affair na tumemaliza mtihani. Sasa sijui itakuwaje.
Alimuonga demu wake.
Eh, alimonga demu wake.
Mademu tena.
Ah, yeah.
Mademu mwanangu anapoteza wale, kwani hujajua?
Sasa itakuwaje hapa?
Ngoja apige simu, sema atakuja mwalimu simu apige. Atapiga, atajibiwa. So mjua kaka yake venye alivyo.
Lakini ile kakake uko rafu mwanangu yule.
Ah, wewe muonaje kwani?
Sasa hata kwa pesa nyingine.
Wacha tumsikilizie.
Ah, wanangu.
Vipi?
Fresh, naona mkukua.
Eh, kukua ni kawaida hapa.
Kuelewa kushughulisha.
Hapo wana wanangu mzee, kuna changamoto. Vipi teacher amekuja kweli?
Eh, ticha yuko hapo ndani, mcheki hapo ndani hapo ticha yupo.
Hapo fresh tu, maana alikuwa nataka nimkole yani.
Ukoli.
Kwani kuna nini wanangu?
Ah, oa, subirini tu, nataka kupiga simu home. So unajua tayari tushamaliza exam. Eh, michakato ya kwenda nyumbani.
Sawa.
Fresh.
Afuli si tuko bado.
Hapo hapo. Hello, assalamu alaikum. Poa poa. Sasa nilikuwa nakwambiaje? Unajua ulikuwa umenipatia pesa bana ile ya nauli, lakini kwa bahati mbaya nilitumia. Unajua nilikuwa nimeishiwa hapa. So ikabidi naitumia. Eh, na hapa tumemaliza mtihani, hata sijui nitafanyaje yani bro. Naelewa mi ni mtu mzima, lakini ndio hivyo ilikuwa nimeshikika kaka yani. Sasa bro, niko mae vipi sasa nipige mguu kutoka shule mpaka huko nyumbani, nitawezaje mimi? Da, Sawa kaka, lakini unajua tushamaliza mtihani sasa hii fresh tu. Sio kuwa nimeonga sasa huku shule nitamuonga nani huku na yaani niko hivyo tu, nimetumia mambo yangu mwenyewe ilikuwa amenikaba yani. Ah, sawa kaka.
Kuna nini bro?
Yaani wanangu mzee, sasa sijui nitafanyaje, yani kupiga mguu kutoka hapa mpaka nyumbani kilomita kama 7 hivi, nitaendaje kwa mguu?
Kwani kulikoni mwanangu, tujipange bana.
Ah, niishi tu bana. Unajua mwanangu mzee, wakati sometimes mapenzi huwa yanaumiza sana, lakini
Ah,
ni hivyo yani.
Mapenzi tena.
dogo mwenye mapenzi tena mwanangu.
Cheki hamja kuwa yani, mkija mkikua tu mtaelewa yani.
Yaani mtihani twatoka kumaliza juzi tu mwanangu alitambua mapenzi.
Sawa.
Sijali yani da. Wacha nione venye nitafanya.
Tafuta means bana.
Poa poa.
Uli.
Haya, niambie. Nimekusubiria kwa muda mrefu sana na leo nilikuwa nataka niende nyumbani. Niambie ulichonitia.
Unajua mimi sina mambo mengine ya kukwambia. Unajua toka juzi nimemaliza exam. I've told you many times. Sikutaka kukwambia toka ule wakati ulikuwa utasoma, lakini sasa hii it's true yani, kiukweli nakupenda. Lakini sasa toka juzi ulikuwa unanizungusha. Pesa yangu yote nimetumia sasa hii. Unajua nimewekeza kwako kitu kikubwa yani kila kitu mpaka moyo wangu, lakini sasa hujaniambia ukweli kama unanipenda ama vipi. Na sasa hii tutaondoka yani kila mmoja ataenda kwao. Nini jiwe moja.
Sio hivyo, lakini unajua wanaume wengi siku hizi wanakuwa waongo. Mtu anakwambia nakupenda, kumbe it is just a desire, si chochote.
Yaani sio hivyo, sijamaanisha hivyo. To me kukupenda wewe it's a straight path. Sio kwamba eti nimekosea. Na kama nimekosea basi watanifunga. Mimi nakwambia ule ukweli. Mine is not a desire. Ni ule ukweli yani nakupenda yani. Truly. Sikutaka kukuharibia toka kitambo ndio maana nikakuacha ukasoma. Mbona sasa hii unifanyia hivyo sasa?
No, no, you have been a good friend to mine. Wewe si mbaya and I don't think I have another boyfriend rather than you. I will think of you. Nipe namba yako nitakutext.
Ah, ngoja nikuandikie basi. Sawa. Unajua sometimes unafaa ukuwe straight. Mimi nimekuelezea toka kitambo. Nimekwambia lakini sasa hii sasa acha tu nikuandikie hii namba alafu ukifika unikumbuke.
Sawa.
Sasa hiyo ni namba yangu. Lakini sasa tufanye hivi, ukifika wakati mwingine unaweza ukakataa kama utanifikiria, ama wakati mwingine utakubali. So ukiona umekubali basi nipigie simu, lakini ukiona umekataa pia ni text tu, nitajua moyo ili nielewe.
Okay, sawa. Have a good journey.
I wish you a safe journey.
Thank you.
Usinisahau.
Don't worry.
Ah, unasahau na kitabu chako pia.